Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tunashukuru sana, na kama umesubscribe pia shukrani sana. Kama hujafanya hivyo basi subscribe hapo Gangana Info Channel uweze kupata kwa kwanza kupata notification ya taarifa ambazo tunakuwa tunaziweka. Yes, bado tupo Tabora na tumepata bahati kubwa sana ama fursa kukutana na mwenyeji mwenyewe, kiongozi wa mkoa huu, mkuu wa mkoa wa Tabora, Balozi Dr. Batilda Burian, na ndiye mwenye jukumu hilo sasa hivi akiwa ni miezi mitano sita hivi nafikiri kwenye uongozi wake mpaka sasa hivi. Basi ni vizuri tuka gusa gusa kupita kwenye uongozi wake na pia mipango ya Tabora kwenye kuelekea maendeleo. Na unajua Tabora iliachwa kwa jina la Toronto, mpaka sasa hivi bado Toronto ni Tabora, ni Toronto.
Asante sana Khalid Gangana kwa Tabora bado ni Toronto. Sisi tulichoongeza tu ni Toronto ya Unyamwezini. Na vijana wanasema Toronto ya Unyamwezini utamu mwanzo mwisho.
Toronto Nyamwezini, utamu mwanzo mwisho. Hongera sana kwa majukumu yako kwa miezi mitano sita hii, ukijitathmini mwenyewe umeona yale ambayo uliyapanga mpaka sasa hivi yamefanikiwa kiasi gani?
Kwa kiasi kubwa tunashukuru kwa kweli toka nimeteuliwa. Kama unakumbuka wakati nateuliwa, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu alinieleza kwamba katika mambo ambayo tutataka ukafanyia ni pamoja na kusimamia ukusanyaji wa mapato, na Mheshimiwa Rais mwenyewe aliweka msisitizo. Kwa hivyo nilivyokuja, katika vitu vya kwanza tulikaa tukakutana na wenzetu wote wakuu wa wilaya, wakurugenzi, timu yangu hapa ya RS, yani ofisi ya mkoa, tukajipanga kimkakati kwa maana ya kuanza kutumia mitandao ya kielektronikali kukusanya mapato. Tukaweka na CCTV cameras katika maeneo mbalimbali ya stendi za basi, kwenye minada, lakini tukaongeza mashine, post machine za kuweza kukusanya mapato. Na ninashukuru kwa ushirikiano mzuri kati ya wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi na ma-DC na timu zao. Tumeweza kufanya vizuri sana. Katika mwezi uliopita tulikuwa wa sita kitaifa katika ukusanyaji wa mapato
Kimikoa.
kimkoa, na hivi sasa hivi tuko kama wanne watatu hivi katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hivyo tumefanya vizuri sana. Lakini vile vile hata katika miradi ambayo ya kimkakati tunayo miradi ambayo tunafanya ya kimkakati, kwa maana kwanza kuna mradi mkubwa wa bomba la mafuta ambao tayari shughuli za kusafisha eneo lile la Sojo, kujenga kiwanda kile cha kupiga rangi mabomba ya mafuta. Lakini vile vile tunategemea mradi huu wa standard gauge ya Makutopora Tabora, Tabora Isaka utaendelea. Lakini miradi yetu yenyewe ya ndani, mara nyingi halmashauri tulikuwa tunatoa mikopo ile ya vijana na wakina mama na walemavu kwa kiasi kidogo. Unachukua group unampa milioni moja, mingine milioni 2, lakini tukaona hiyo haina tija sana. Kwa hivyo tumeona tuwe tunawapa, tunaangalia vikundi vinafanya vizuri, tunawapa mikopo mikubwa. Kwa hivyo kama kuna hawa wafugaji nyuki ambao wana mashine sasa hivi kuchakata mazao ya nyuki, walianza na milioni 10, sasa hivi wameongezewa na manispaa ya Tabora wana milioni 50, na wameweza kununua asali nyingi, lakini vile vile wenyewe kutengeneza mizinga, kuweka katika mashamba yao ya asali na kuibrand na kuweza kuwa na supply kubwa. Kwa hivyo hii imeonyesha tija, lakini kupitia hiyo milioni 50 wameweza kununua asali kwenye vikundi vya wafugaji nyuki karibu 36. Na katika hivyo vikundi kuna wanachama zaidi ya 170. Kwa hivyo unaona ule mnyororo wa kuongeza thamani jinsi ambavyo unakwenda kugusa watu wengi sana. Na ndio tumeelekeza sasa kuanzia sasa. Juzi tumegawa pikipiki za wajasiriamali kule Kaliua, tukatoa na milioni 240 kwa ajili ya vikundi vya wajasiriamali. Lakini na wenyewe sasa hivi tuna kikundi ambacho kinatengeneza mizinga, kikundi cha vijana. Na tumeanzisha sasa soko la kuuza asali.
Sawa. Na kabla tujagusia mambo ya miradi, biashara na mfugaji wa nyuki na muuzaji wa asali Mama Amina ambaye ni mwenyekiti wa TWCC hapa Tabora, alisema serikali imeweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba hii Toronto ama Tabora inakuwa wazalishaji wakubwa wa asali. Mipango hiyo Ikoje na unaona utekelezaji wake unaanzia wapi sasa?
Kwanza kabisa mimi nilivyokuja niliangalia eneo ambalo tunadhani tunaweza tukaongeza tija bila kutumia nguvu kubwa sana. Na katika eneo hilo la mazao ambayo tunazalisha hapa nikaona asali, kwa sababu mtu yote ukimwambia nimetoka Tabora basi atakwambia umeniletea asali. Kwa hivyo ni tukafanya tathmini, tukajua kwamba kwa takwimu tunazozipata ambazo ndio rasmi tuna mizinga kama 2,470 tunazalisha kama asali tani 2,473 na tani 91 za nta. Na katika hizi zinatoka katika mizinga ya kienyeji 400,000 na mizinga ya kisasa 43,000. Sasa tulivyoangalia kwa rate hii, tusipoangalia tutaweza kupitwa na mikoa ambayo inaanza kufuga nyuki kwa sasa hivi, kama mikoa ya kusini ambapo wao sasa wanawekeza kwenye mizinga ya kisasa ya kibiashara. Sasa ukiangalia ile kiwango cha asali kinachotoka katika mzinga wa magogo na magome, japo tunaye 400,000 ni kidogo, umezidi sana lita 7 kwa mzinga. Lakini ukipata mzinga wa kisasa utapata mpaka lita 25. Umepungua sana lita 20. Kwa hivyo nimeona tuwekeze nguvu kubwa kwenye kutengeneza mizinga. Changamoto ilikuwa ni kwamba mizinga bei yake ni ghali. Mzinga wa kisasa unafika mpaka 120,000. Umeshuka sana 100,000. Lakini tukaona tukitumia vikundi vya vijana kupitia mikopo hii ya wajasiriamali, wakakopeshwa waweze kutengeneza mizinga mizuri kwa usimamizi wa wataalamu wetu. Tuna bahati tuna chuo cha nyuki hapa, lakini vile vile tuna wataalamu katika kila halmashauri wa masuala ya nyuki. Tutaweza tukatengeneza mizinga mizuri, mizinga bora, na tukawa tumepiga hatua. Kwa hivyo malengo yetu kama mkoa kwa sasa hivi tuongeze mizinga 150,000 ya kisasa ili at least tuwe na mizinga 200,000. Tumewapa target kila halmashauri kuhakikisha wanatengeneza mizinga isiyopungua. Kwa mfano maeneo kama Kaliua tumeambiwa mizinga 50,000 na maeneo mengine 30,000, hivyo hivyo mpaka tufike 150,000. Lakini vile vile tunataka tuongeze thamani na mazao yanayotokana na nyuki, sababu imezoeleka kwamba tunakuwa na asali na nta, lakini sasa hivi tuna zao moja ambalo limeanza kununuliwa na lina soko kubwa, sumu ya asali, venom. Ile sumu ya asali gramu moja ni 20,000. Gramu moja ni 20,000 na lina soko kubwa sababu kuna watu wanatumika katika matibabu, hasa kwa watu waliokuwa na kiharusi, lakini vile vile inaongeza kinga za mwili. Lakini pia tunataka tuanze kuuza chavua, pollen. Lakini pia tuuze maziwa ya nyuki, royal jelly. Na maziwa ya nyuki hayo kilo moja ni milioni 2.
Kilo moja.
Kilo moja ni milioni 2. Kwa hivyo tunashukuru kwamba kuna mradi wa Umoja wa Ulaya ambao unaofadhiliwa kupitia wizara yetu ya Maliasili na utahusisha mikoa mitano: Katavi, Kigoma, Singida, Tabora sisi wenyewe na nadhani ni Geita, lakini pia mikoa miwili ya Pemba. Una jumla karibu euro milioni 10, sawa na karibu bilioni 27 za Tanzania. Tutategemea mradi huu ambao lengo lake ni kuongeza thamani ya mnyororo, kuongeza mnyororo thamani katika mnyororo wa thamani wa zao la nyuki. Kwanza ni kuongeza production, kuweka value addition, lakini vile vile marketing, soko.
Uzalishaji wa tumbaku Tabora ukoje sasa hivi?
Zao la tumbaku kama unavyojua ni zao ambalo limekuwa la kihistoria na kumekuwa na changamoto ya ununuzi na bei, lakini bado tunazalisha, ni mkoa ambao unazalisha tumbaku kwa wingi Tanzania nzima. Na kwa mwaka huu tulikuwa na changamoto kidogo ya masoko, hasa kwa Wanunuzi, makampuni ambayo ni ya kizalendo, kulikuwa na ucheleweshaji kidogo wa malipo, lakini baadaye wameweza kulipa. Lakini tumeshukuru kwamba mabenki yaliweza kuwakopesha vyama vya msingi vikaweza kuwasaidia wakulima wao kupata pembejeo na kuanza kulima tumbaku. Kwa hivyo sasa hivi tumeshapanda na zimeshaanza kustawi, imefika kiasi cha kimo na tunaendelea vizuri, ingawaje changamoto kubwa ni katika ukaushaji. Kumekuwa na matumizi makubwa sana ya kuni na ukataji miti ovyo, hasa miti ya asili. Lakini makampuni makubwa kwa sheria ya zao hili la tumbaku, sheria inaelekeza kila mkulima ni lazima apande miti yake ya kukaushia kuni. Lakini na sheria pia inaelekeza kwamba wanunuzi, makampuni makubwa ya wanunuzi yawasaidie wakulima ili kuotesha, kuwa na nasari zile za miti na hatimaye kuwagaia wakulima waenda kuoteshe. Sasa hili limekuwa likifanyika, lakini sio kwa tija kubwa sana, kwa sababu kuna wakulima wanaweza wakapewa miti ile na wasioteshe, na hata miti inayooteshwa survival rate yake, ukuaji wake unakuwa sio mkubwa sana. Kwa hivyo unakuta asilimia karibu kati ya asilimia 100 ya miti inayooteshwa, asilimia 52 tu ndio inakuwa ina survive. Kwa hivyo tumekubaliana na wenzetu wadau wa tumbaku na wanunuzi na kuweza kushirikisha TFS, taasisi yetu ya wakala wa misitu, kwa sababu wao wanajua pia aina ya miti itakayopandwa, msimu wa miti, lakini jinsi pia ufuatiliaji. Kwa hivyo tunadhani hilo pia litasaidia katika siku hizi zijazo, lakini pia tunataka watumie zile mabani bora ambayo yataweza kutumia mkaa kidogo.
Sawa sawa. Naona hiyo ya kuwashirikisha wataalamu wa misitu wale, kwa sababu mkulima wa tumbaku anaweza kusema nilime tumbaku alafu tena nipande tena miti tena nifuatiliwe vile vile, maana ni zao pia hilo. Sawa, hongereni sana kwa jitihada hizo. Kuna fedha za maarufu Uviko 19 zile, fedha hizo kutoka IMF ambazo zimegawanywa katika mikoa mbalimbali na kwenye sekta ya afya, elimu, hata miundombinu vile vimeguswa. Nyinyi mmeguswa vipi na fedha zile na vipi utekelezaji wake? Maana kwa mfano kwenye sekta ya elimu mwezi huu ndio ulikuwa mwisho wa utekelezaji wa madarasa na mambo mengine haya.
Sisi kwa ujumla tulipata fedha karibu bilioni, kwanza bilioni 17 milioni 700, ikiwa bilioni 11 na milioni 700 kwa ajili ya madarasa ya sekondari 585, na tumezifuatilia hizo na kuhakikisha kwamba madarasa yote tumeyakamilisha. Hivi sasa kulikuwa kuna katika baadhi ya wilaya kama Kaliua na wilaya za Nzega walichelewa hasa kutokana na uhaba wa vifaa vya ujenzi. Kwa hivyo sio kuchelewa kwa maana kwamba hawajakamilisha, lakini hawakuweza kukamilisha mpaka ile tarehe 15. Lakini baada ya hii extension mpaka hivi sasa tunavyozungumza madarasa yote tumeshakamilisha. Sasa hivi wamebakiza kazi ndogo za kusafisha na kuweza kumalizia, maana ya kuweka umeme na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nashukuru kwamba kumekuwa na ushirikiano mkubwa, lakini vile vile tumepata fedha hizo kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi wa hospitali, lakini vile vile kujenga matundu ya vyoo na shule na vituo shikizi. Kwa hivyo huu mradi ambao hizi fedha ambazo zimekuja kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko umekuwa ni msaada mkubwa, kwa sababu hivi sasa kwa mfano kwa hapa Tabora ingekuwa ni changamoto kubwa sana kuanza kuwakusanyisha, kuwachangisha watu kuweza kujenga hayo madarasa ambayo yalikuwa yanahitajika wanafunzi waweze kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameliona hili mapema na likaweza kutekelezwa kwa muda mfupi. Sisi muda ulikuwa karibu siku 46, chini ya miezi miwili, Lakini mambo hayo yaliweza kufanikiwa.
Sawa sawa. Mikoani kunasababika kama ni mikoani vile vile zipo elements za watu wengine pengine wazazi, baadhi ya wazazi kutowasisitiza sana watoto katika jitihada hizi za kupata elimu. Pengine serikali inaweza ikaweka jitihada kubwa, madawati mapya, madarasa mapya, lakini mwitikio wa watoto wenyewe kwenda shule Tabora hapa vipi?
Ni kweli sisi katika vitu ambavyo sasa tumesema na actually tumeviona ni msisitizo wa thamani ya miundombinu na fedha zinazotumika kujenga ile miundombinu iendane na huduma inayotokana kule. Na ndio maana hata katika elimu tunataka sasa hivi unakwenda kwenye shule, shule imekamilika, kuna shule zingine zina tiles chini, madirisha ya aluminium, taa ndani na soketi za umeme na yani madawati mazuri. Sasa tunataka pia iendane na ufaulu. Na ndio maana tumeongea na walimu, lakini pia sasa tunataka tuhamie kwa wazazi. Sababu kwa takwimu zilizoonekana, mfano hata katika ziara ya waziri kwa eneo kama la Nzega kumekuwa na ufaulu mdogo kwa shule ya msingi. Lakini ukiangalia wale watoto ambao wanafeli ni watoto ambao wanashika namba 1 mpaka 40. Kwa hivyo unaona kwamba kuna ile hali kwamba kuna baadhi ya wazazi wanaambia watoto mkafanye vibaya, kwa sababu hata ukifaulu mimi sina ila kukusomesha, kukupeleka mbali. Kwa hivyo hilo tumesema tutalifumbia macho, tutahakikisha wale wazazi ambao watafanya vitendo kama hivyo tutawachukulia hatua, sababu haki ya kusoma ya mtoto ni haki yake ya msingi. Na mtoto akishakuwa umeshamweka duniani ni mali yako, lakini pia ni mali ya jamhuri. Kama huwezi ukamnyima mtoto haki ya kusoma na ana uwezo. Lakini pili ni ule mwitikio katika uandikishaji wa watoto. Mpaka hivi Disemba tulikuwa tuna baadhi ya maeneo walikuwa wameshaandikisha 12%, maeneo kama Urambo ilikuwa 12%, maeneo ya Nzega 17%. Kwa hivyo tumeelekezana na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wapite magari ya kutangaza. Tusisubiri mzazi afanye kwa anavyotaka. Saa zingine inabidi kuenda kuasisitiza waweze kwenda kuandikisha, kwa sababu tarehe 17 sio mbali Januari. Kwa hivyo wale watoto wa miaka 4 waanze shule ya awali na wale wa miaka 6 waanze darasa la kwanza. Kwa hivyo tuna imani tutapata asilimia kubwa ya watoto wataingia darasa la kwanza.
Utendaji kazi, Maana tuliona ni hii Tabora walimu wakiwa kama wamegoma hivi kufundisha. Nafikiri kulikuwa na mgogoro mmoja kati ya shule hivi. Hapo unatoa neno pia.
Kwa ujumla hilo walikuja katika ngazi yangu, nadhani walimalizana huko katika wilaya. Lakini mimi niseme tu kwamba sisi tutahakikisha kwanza tunaweka mazingira mazuri kwa ajili ya walimu. Toka nimefika, msisitizo ni kujenga nyumba za walimu. Tutaanza kujenga nyumba za walimu kidogo kidogo mpaka tuweze tukakidhi mahitaji ya walimu. Lakini vile vile tutawasaidia hata kupitia mikopo, kupitia hata SACCOS zao waweze kufanya kazi vizuri. Lakini tunachowataka kwao ni uadilifu, lakini ni uzalendo na kuifanya kazi kwa moyo. Na hii sio tu kwa walimu, hata kwa wafanyakazi wa afya. Tumepata fedha nyingi sana, hata katika hizi fedha za Uviko tumepata karibu bilioni 7 kwa ajili ya hospitali yetu hii ya rufaa ya Kitete. Lakini vile vile tumepata fedha pia za tozo za miamala kwa ajili ya vituo vya afya, lakini pia fedha kwenye za zahanati. Kwa hivyo tumeweka miundombinu mikubwa na tunategemea kupata vifaa pia na wataalamu kutoka TAMISEMI. Tunachokitaka sasa hivi ni nidhamu ya watoa huduma, lugha iwe nzuri. Najua wengi kuna nakisi kubwa ya watumishi hasa katika sekta ya afya katika maeneo mengi sana hapa Tabora na Nzega ndio zaidi. Lakini tunashukuru kuna taasisi zilizo za kiserikali kama MDH wamekuwa wakiajiri wafanyakazi wa sekta za afya na kuwalipa ili kusaidia katika kutoa changamoto hiyo. Haisababishi, haitoi ruksa wagonjwa kupewa lugha, huduma mbaya au kupewa lugha ambayo haistahili. Lakini hata kufanya vitendo, kama utakumbuka kulikuwa kuna Wale vijana kule Kaliua walikuwa wanahusika na vitendo vya mapenzi katika hospitali, kitu kama hicho. Kwa hivyo vitu ambavyo tunasema vinaenda nje ya maadili yao ama kutoa siri za mgonjwa na kuzitangaza kwenye mitandao, sio sahihi. Kwa hivyo hayo yote tutayasimamia.
Sawa sawa. Turudi katika miundombinu kidogo, barabara. Tabora mjini kumependeza kwa sababu hadi vichochoro vingine vina lami, lakini zipo njia ambazo zinaelekea katika vijiji mbalimbali. Serikali ya mkoa huu imejipanga vipi kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo ya barabara, lami, mambo yanakuwa mazuri?
Kweli unajua sisi ni mkoa mkubwa kuliko mikoa yote Tanzania. Tuna square mita za mraba karibu 75,000. Na kama tutakumbuka hata wakati wa Mwenge, sisi mkoa wetu Mwenge ulizungushwa kilomita 2002. Ni kama mikoa mitano. Kuna mikoa mingine Mwenge ulipita kilomita 205, nyingine 68. Sisi Tabora kilomita 2002. Kwa hivyo ni mkoa mkubwa na kuna changamoto kweli ya miundombinu katika maeneo mbalimbali, lakini kupitia sasa TARURA na fedha hizi ambazo zimekuja. Mwanzoni, mfano mwaka jana mkoa tulikuwa tunapata bilioni 8 kwa ajili ya TARURA. Mwaka huu tumepata bilioni 26. Yaani ni mara tatu ya fedha zilizopatikana kipindi cha nyuma. Kwa hivyo tumeenda kufunua barabara mbalimbali katika maeneo ambayo kulikuwa hakuna hata barabara. Lakini hata sasa hivi tuna fedha za Benki ya Dunia kwa ajili ya kuongeza mitandao ya barabara hapa manispaa pamoja na kuweka taa za barabarani. Lakini ukienda katika wilaya kama za Sikonge utaona kuna barabara zimewekwa lami, taa za barabarani mijini na maeneo mbalimbali. Kwa hivyo bado tuna nakisi ya mitandao ya barabara, lakini kwa kiasi fulani niseme tumeweza kuwa na barabara nzuri. Lakini sio tu hizi za ndani, hata kuunganisha na mikoa. Sasa hivi mtu anaweza akatoka Tabora mpaka Katavi kwa barabara nzuri na imeshakamilika lami. Lakini pia akatoka Tabora mpaka Kigoma barabara ya lami, of course haijakamilika hii, tunategemea labda mwakani itaweza kukamilika, lakini fedha zipo na kazi inaendelea. Lakini vile vile kama unavyojua hii barabara ya Tabora Uyui Itigi mpaka nani Singida hii na yenyewe ni lami, na sasa hivi watu wanaitumia na wanaitumia sana kuunganisha katika mikoa ya jirani na mpaka nchi za jirani. Kwa hivyo bado kwa maana miundombinu bado tuna changamoto, ingawaje kwa bajeti hizi zinazoendelea kuongezwa tuna hakika tutakuwa vizuri zaidi.
Sawa sawa. Tuzungumzie swala la ulinzi na usalama. Wewe ni mwenyekiti wa kamati hiyo. Hali ya ulinzi na usalama ikoje kwa mtu ambaye pengine angetamani kuja kuwekeza hapa Tabora kwenye fursa nyingi tu, mkoa ambao una fursa nyingi sana hizi kwenye kilimo, utalii na mengineo. Ulinzi na usalama unahakikishia vipi?
Ulinzi na usalama kwa Tabora tuko salama sana tuseme, kwa sababu tumekuwa na kwanza watu wa Tabora pia ni waungwana sana, hawana matatizo. Lakini tumekuwa na ulinzi shirikishi, kushirikisha jamii na katika ngazi za kata. Kwa hivyo pirika pirika za hapa na pale hazikosekani, lakini kwa kiasi kikubwa mwekezaji kuja kuwekeza hapa atakuwa salama kabisa mali zake. Na sisi tunataka kutumia fursa hii kuwaalika Watanzania na hata watu kutoka nje kuja kuwekeza Tabora. Tabora tuna fursa nyingi sana. Tunaweza kuwekeza katika ufugaji wa nyuki, lakini tunaweza kuwekeza katika kilimo. Kama tulivyosema, tunalima tumbaku, tunalima pamba, lakini vile vile tunalima michikichi.
Na nasikia sasa hivi hadi nini yale mafuta alizeti, mializeti pia.
Tunalima alizeti, na sasa hivi tumesema tuwe na kilimo kikubwa sana cha alizeti. Tumeshapokea mbegu za alizeti karibu tani 160,000 hivi, tani 1,000 na tani 160.
Tulikuwa tunategemea tani 240, kwa hivyo tutategemea labda ndani ya wiki hii, wiki ijayo tuweze kupata hizo zilizopungua. Lakini wananchi wengi wameitikia na wanataka kulima alizeti. Tunalima pia karanga, choroko na miogo yetu hiyo ambayo watu wanaijua, lakini vile vile viazi pamoja na mtama. Ni mkoa ambao kusema kweli mazao mengi yanastawi, pamoja kwamba tuna changamoto ya mvua. Sisi tuna mvua mara moja kwa mwaka, na kwa kipindi hiki ndio maoteo ya wenzetu hali ya hewa kwamba mvua zitakuwa chache. Kwa hivyo tumehamasisha watu walime mazao haya ambayo nimeyataja, ambayo yote yanastahimili hali ambayo ya mvua chache. Kwa hivyo mifugo pia sisi tunaongoza kwa mifugo Tanzania. Lakini hatimaye mifugo mingi ilikuwa inachungiwa huko katika maeneo ya mapori ya akiba. Kwa hivyo tumeelekeza watu kuwatoa kule na kuingia katika maeneo ambayo yametengwa ya ufugaji, na wale ambao walikuwa wanatoka nje ya mkoa wa Tabora basi kuhakikisha kwamba wanafanya utaratibu wa kupeleka maeneo ya ranchi na maeneo ambayo yanafaa kwa uchungaji.
Sawa sawa, poleni kwa changamoto hii ya mabadiliko tabia nchi, kwa sababu kama ni mvua mara moja kwa mwaka alafu inakuja kwa kusuasua, lakini kwa wiki moja hivi nimeona angalau vitapita huko, si misikitini, kanisani, dua zinapigwa, mvua zimeanza kunyesha kidogo. Tuje kwenye michezo. Kuna mchezo wa Simba na KMC unafanyika hapa. Niliona pia ukikagua maendeleo ya uwanja ule na bila shaka umewakaribisha na kuambia watu waje kufurahia hiyo game. Lakini kwenye kwako wewe sasa, kwa sababu Tabora hatuna timu ambayo inawakilisha kwenye ligi kuu. Hii inaleta chachu gani? Kwa sababu miundombinu, uwanja ule mzuri mnao. Sasa timu zenu nyinyi kuhakikisha zinafanya vizuri huko kitaifa na kimataifa, vipi mipango ya michezo?
Kwa kweli tumekusudia safari hii na sisi tuje tuingize timu kwenye ligi kuu. Tuna timu yetu ya Kitoyosa ambayo tunaita Tabora United, na yenyewe iko kama namba 3 katika listi ya championship.
Ile championship.
Tunategemea ifanye vizuri katika wale wawili watakaotoka. Kama tutanusurika basi nadhani mwakani, lakini kama mwaka huu tunajitahidi tuweze, tumeshasajili wachezaji wa nje na tunaendelea vizuri kwa kweli, bado tuna matumaini. Lakini pia Rhino Rangers na wenyewe tunawategemea katika siku zijazo, na wenyewe waje wafanye vizuri. Ndio maana tukaona kuliko kiwanja chetu kikae hivi, tutafute timu ambazo tutazialika zije kucheza kama na watumie uwanja wetu kama uwanja wao nyumbani. Tunashukuru KMC wamekubali. Hivyo hivyo tulikuwa tuna timu mbili tatu tulikuwa tunazishawishi kuja kuendelea kutumia uwanja. Hii italeta hamasa pia kwa wachezaji wetu, lakini pia kupata wafadhili ambao wataziunga mkono timu zetu ziweze, maana bila ufadhili timu haziwezi kusonga mbele sana. Na sisi tulikuwa na changamoto, kuna kama tumbaku tulitaka watufadhili, lakini na wenyewe wana sera yao ya kampuni kutokushiriki katika michezo. Kwa hivyo tukawa tumekosa ufadhili wa JTI na makampuni mengine, lakini tunadhani bado tukishirikiana kwa pamoja, wadau kuchangia timu yetu, tunaweza ikavuka na ikafanya vizuri.
Kulikuwa na dhana ya wana wa Tabora kaa maskani kucheza bao nini. Ukipita mwenyewe kwenye kaguzi zako unafurahishwa na pilika pilika ambazo zinafanywa katika mji huu, vijana labda wazee katika kujitafutia maisha, au unasikitishwa labda pengine?
Mimi nasema uzuri kazi, unajua unaweza ukatumia nguvu nyingi na usiwe na tija, lakini pia ukafanya kazi kwa nguvu kidogo lakini ukawa na tija. Ndio maana mimi naambia, mfano ukiwa unafuga nyuki, ukishatengeneza mizinga yako, ukishaweka kwenye miti au kwenye mabanda, wewe utacheza bao, lakini unajua hela zako zinaingia, uongo kweli? Kwa hivyo ama utaenda utalima. Sisi kilimo chetu cha miezi mitatu, umeenda kulima alizeti, shamba la alizeti, umepalilia, baada ya muda si ushavuna miezi mitatu, au unaweza ukafanya mambo yako mengine. Kwa hivyo mimi nimewambia wafanye kazi smartly. Wakifanya kazi Kimkakati watapata muda wa kufanya mambo mengine, kucheza mpira, kufanya mazoezi na mambo mengine. Kwa hivyo tunawahamasisha washiriki katika shughuli mbalimbali, ikiwepo pia na fursa hii ya kazi zitakazotokana na bomba la mafuta, lakini hata hizi kazi zingine ambazo zinajitokeza. Lakini mi niseme tu maeneo mengi hata katika ujenzi wa madarasa haya tumetumia vijana wa hapa hapa nyumbani.
Watu wapata fursa hapo.
Fursa, vijana wamepata ajira kupitia mafundi wale ambao wamekuwa na kazi zile. Kwa hivyo kwa kifupi, tunatamani sana tuwe na viwanda vingi ili kuongeza ajira ya vijana, lakini pia tunatamani vijana wajiajiri. Na ndio maana nimejaribu kuhamasisha vijana wajiunge kwenye vyama vya ushirika. Kuna vikundi viwili vitatu tunategemea vitasajiliwa kwenye ushirika ambapo wataweza kuingia kwenye kilimo cha alizeti. Tutawapatia eneo waweze kulima alizeti, lakini vile vile tuwaunganishe na mabenki wapate mkopo kwa ajili ya kutengeneza mizinga ya kufuga nyuki. Tunajaribisha, tukiona inatija tutaongeza vikundi vingi zaidi. Lakini pia tunataka wafuge samaki kupitia kwenye makeji, vizimba. Tuna mabwawa hapa, tuna bwawa la Kazima, tuna bwawa la Igombe, lakini hata maeneo mengine nje ya hapa manispaa. Kwa hivyo nimeshawaelekeza wenzetu wa kituo cha sisi hapa tuna kituo cha nani viumbe hai wa maji majini, tunatengeneza, yani tunazalisha dagaa wa sato, wale watoto wa sato tunawazalisha sisi hapa Igunga. Kwa hivyo kama ni mbegu ya kwenda kuotesha kwenye vizimba tunayo. Kwa hivyo wale watu wa kituo nimewapa kazi ya kuniandikia huo mradi ili tuwe na vikundi vya vijana ambao tutawapeleka watafanya kule kwenye watafanya mradi wa kuzalisha samaki.
Sawa sawa. Unataka Tabora iweje pengine ndani ya kipindi chako hii?
Mimi nataka Tabora kwanza ijulikane kitaifa na kimataifa ndani ya kipindi hiki, lakini nataka pia iwe ya kijani, iendelee kuwa ya kijani. Kuna ukataji mwingi wa miti na misitu, lakini uwe wa kitalii. Tunazo hifadhi mbili kama nilivyosema jana, tuna mto Ugala, Ugala River National Park, na tuna Kigosi National Park, lakini tuna hayo mapori ya akiba matano. Nani pori la Igombe, tuna pori la Igala, tuna nani Rugazatonga, tuna nani Nyaua. Sasa haya mapori yote ni ya uwindaji. Kwa hivyo tunategemea ndani ya muda mfupi tutaanza kupokea makampuni ambayo yatakuja kwa ajili ya nani utalii wa uwindaji, lakini vile vile utalii katika hifadhi zetu. Sasa hivi tumesha, kama mfano Ugala River National Park, tumeshakuwa na tented camps ya kimataifa kabisa, ambapo watalii wanaweza kuja wakaangalia ule mto na kuna wanyama. Huo mto ni mzuri sana. Lakini hata Igombe ukienda ule uwanda wa Igombe utadhani uko Serengeti. Tofauti na Serengeti ni kukavu, kule ni green. Yaani ni nani moja ya ajabu sana mtu akienda. Tatizo kulikuwa kuna uvamizi na watu walikuwa wanaingia kule, wanatengeneza himaya, wanalima, wanakata miti, wanafanya aina zote ambazo za uhalifu na ujangili. Lakini tumeweza kuwadhibiti kupitia wenzetu hawa watawa na wametoka, lakini tena ndio hivyo kufukuzana, wakishatoka kesho wanaingia tena. Lakini na sisi wakiingia tunawachukua, tunawatoa. Sasa hivi tuna leo hii wako 12 wanapelekwa mahakamani washomee shtaka zao.
Na Tabora. Naona jitihada kubwa sana, Mungu azidi kukubariki, basi ufanikishe lengo lako hili.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Kwa tunazungumza hapa na Balozi Dr.
Asante.
Batilda Burian, mkuu wa mkoa wa Tabora, juu ya mambo yaliyopo Tabora. Karibu sana Tabora. Tabora ndio sehemu ambapo ni senta mikoa mingi sana hapa. Njia nyingi zinatokea hapa, kwa hiyo eneo usalama upo, sehemu ambapo wananchi wake wanategemea kunufaika na mradi ule wa bomba la mafuta utapita pia hapa, reli ya kisasa, lakini vile miundombinu ipo vizuri kabisa, mipango imekaa sawa, kila kitu ni utekelezaji. Tunaamini baada ya utekelezaji huo Mambo yatabadilika. Hii ndiyo Toronto Tabora ya Unyamwezini. Wanyamwezi wenyewe nakwambia. Sawa. Shukrani sana.
Labda mwisho tu niseme mi shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuniamini na kutuamini sisi wakina mama, na sisi tunasema hatutamwangusha, na siku zote tutakuwa tunaangalia mifano ya kazi zake anazofanya, kwa sababu katika vigezo anavyotaka tuangalie ni maendeleo jumuishi, maendeleo shirikishi.
Mwisho.
Kila mtu awe jumuishwe katika maendeleo na ashirikishwe. Lakini vile vile tunataka tuhakikishe kwamba vifo vya wakina mama vinapungua, vifo vya watoto wachanga vinapungua, lakini uwezeshaji wa makundi mbalimbali, hata wazee wengi sasa hivi ni wakongwe, lakini wana nguvu zao. Na katika mikopo hii ya vijana, kina mama na walemavu hakuna kipengele cha wazee. Kwa hivyo mara nyingi sana kama mkuu wa mkoa, na nadhani hata na wenzangu wanapata changamoto kubwa sana wazee kuja maofisini. Sasa hili pia sisi kama mkoa tunaliangalia tuone kuwasaidia wazee kupitia vikundi vyao, kwa sababu kuna miradi ambayo haihitaji nguvu ambayo tunaweza tukaanzisha, hasa hii asali.
Inahitaji nguvu.
Na wao wengi ukiangalia katika makundi yangu ya wafugaji nyuki utakuta karibu 35% ni wazee. Wale wanafuga kiasili na wanajua dawa mbalimbali zinazotengenezwa na asali na nini. Kwa hivyo tunazidi kumwenzi mama na tunamhakikishia Tabora kwanza kwa kutokana na kazi tunazozifanya, lakini kutokana na fedha alizoleta nyingi na mapenzi yake kwa Tabora, Tabora itaendelea kumuunga mkono, na hata akija atashuhudia umati mkubwa wa watu ambao watakuwa tayari kumpokea na
Sawa sana. Yes, Rais Samia Suluhu Hassan akionyesha kazi zake kwa umakini, bila shaka na nyinyi wasaidizi wake mtakuwa mpite huko huko nyendo zake msimwangushe. Sawa, shukrani sana kwa kutufuatilia. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.